Kama mhogo ungekuwepo unastawi vizuri, kwa hiyo tungekuwa na uzalishaji na zao la mhogo lingezidi kuwa na thamani kubwa.
Yaani upatikanaji wa chakula unakuta upatikanaji wake unakuta unga unapatikana kwa asilimia kidogo sana.
Soko unakuta kwamba bidhaa yetu haijarasimishwa hasa kwa sababu haijatambuliwa na serikali.
Upatikanaji wa chakula na hata uzalishaji katika viwanda vidogo vya kusindikia muhogo umepungua kutokana na kushambuliwa na magonjwa. Mtaalamu wa magonjwa ya mizizi Dr. Simon Jeremia, licha ya kuweka wazi jitihada zinazofanywa na serikali kupata mbegu kinzani kwa magonjwa, amewatahadharisha wakulima kuhusu dawa wanazotumia.
Tunasita kushauri mkulima kutumia haya madawa ya asili kwa sababu hatujayapima na kuelewa anakaa muda gani kwenye mmea na yana kiwango gani cha sumu kilichoko kwenye hayo madawa. Kwa hiyo bado kitendawili kinakuwa ni kwamba ukimruhusu mtu atumie madawa na baadaye watu wakadhurika, hata kama itakuwa kwamba hawajadhurika hapo hapo, lakini kuna ule mkusanyiko wa hayo madawa kwenye mwili ambao baadaye unaweza ukamletea madhara mlaji.
Hata hivyo, jitihada mbalimbali zinafanyika katika wilaya ya Ukerewe na Sengerema kukabiliana na hali hii ya ugonjwa.
Shirikisho hili likianzishwa na limeshaanzishwa, wakulima watafaidika kupata masoko kwa njia mojawapo kuu. Mle watakuwa na kamati ama idara ndogo ambayo itakuwa kazi yake ni kutafuta masoko maeneo yoyote yale ambapo watakuwa na bei nzuri.
Kuwepo kwa magonjwa hasa kwenye zao la muhogo, na ugonjwa wenyewe ni michirizi kawia hapa wilayani, kumeathiri kwa kiasi kikubwa upatikanaji wa chakula au kaya kujitosheleza kwa chakula.
Muungano wa vikundi vya ujasiriamali ni mradi ulio chini ya serikali wenye lengo la kuwasaidia wajasiriamali hawa kujikwamua kwa kutumia zao la muhogo, lakini sasa unafikia tamati mwezi Septemba mwaka huu.
Na elimu yetu ambayo tumeitoa kwao itakuwa ni endelevu. Na pia kwa sababu kama nilivyosema, ukiacha tu wadau wengine, serikali, mradi ni wa serikali, lakini washirikia kwa karibu sana na serikali. Kila eneo la kikundi kuna afisa ugani ambao kila mafunzo tunayotoa tunahakikisha na kuwepo pale, kwamba kila ambacho tumekitoa serikali pia inafuatia kwa karibu sana kuona kwamba mafunzo au kitu chochote ambacho kimetolewa kinafanyiwa kazi na vikundi.
Mradi huu ulioanza mwaka wa 2011 umenufaisha mikoa ya Ruvuma, Iringa, Mwanza, Tanga na Pwani. Eagan Salla, Star.